Ameandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, usikute demu anakunywa waini ya shilingi 10,000 na bado unaona anakuchuna. Brothers, acheni kulalama na tunayoyapitia wenzenu wenye jinsia moja. Speed for her, ili mkiachana ex apagawe aliye we. Hii anamaanisha kwamba kipindi ambacho labda alikuwa na mpenzi wake ambaye alikuwa ni Kajala, basi upande wake wa pili basi alikuwa anatumia pesa nyingi sana ili pale watakapoachana basi ili mwanamke huyu aweze kulia kulia na kulia na mwisho wa siku waishie katika mahusiano ambayo kidogo yalikuwa labda na mtafaruku fulani, mwanamke huyo ajutie nini ambacho kimemfanya mpaka aachane na mwanaume huyo. Inawezekana labda Kajala alikuwa anatumia pesa nyingi sana za kwake Harmonize, na ndio maana Harmonize kipindi cha nyuma kidogo akawa anashuka kimuziki, kwa sababu alikuwa anatumia pesa nyingi sana katika swala zima la muziki wake. Kwa hivi sasa tangu awe single, basi amekuwa na matamanio makubwa sana ya kufanya ngoma kali na matamanio makubwa sana ya kufanya industry izidi kuchangamka siku hadi siku. Kwa siku hii ya juzi ameachia ngoma tatu mfululizo ambazo ngoma hizo zote zimeandikwa vizuri, zote zimekuwa na creativity nzuri, zote zinahusiana mahusiano mengine inahusisha swala lake zima la kurudia katika mahusiano, lakini pia swala lake zima la kugombana na kaka zake ambao katika swala zima la muziki basi ameokota. Yote haya yanaonekana kwamba amejaribu kufanya muziki uwe tofauti tofauti na ladha tofauti tofauti ili tu iwe na watu wake, yani ule muziki ambao una watu wake basi awape watu wake sahihi na mashabiki zake sahihi. Bana, mimi sitakuwa na la zaidi kwa muda huu. Bye bye for now.